Hautapita kwenye mauti, hautapita kwenye mateso, hautapita kwenye maangamizi, sasa na hata milele. Hata wanaotafuta kukuangamiza hawatafaulu, maana wewe uko na Bwana mwenye uzima na mwenye afya na mwenye maisha yako. Mchawi hana maisha yako, yeye anajaribu kuharibu, lakini hataweza, kwa sababu Bwana ako na wewe. Wanadamu wanatafuta maisha yako, lakini Bwana atakuokoa, maana yeye ni uzima na ni uzima wa milele, wa sasa na hata uzima ujao. Believe the Son of God every time and every minute. Kubaliana na Mungu. Kuamini ni kubaliana na Mungu. Kuamini ni kufanya mambo ya Yesu bila swali. Lakini wengi wetu tuko na maswali. Kweli kabisa, itakuwa, itawezekana kweli? Yeye anasema hii ni ukweli kweli. Nakwambia kwamba Yesu anasema kwamba ukiishi ukimwamini wewe utafufuliwa siku ya mwisho na utakuwa na uzima wa milele. Na kuna wale ambao watafufuliwa kwa ajili ya uzima wa mauti. Saa hizi ndio wakati tumepewa wa kumwamini mwana wa Mungu. Na kama kuna watu ambao wamebahatika zaidi ni sisi, lakini pia ni sisi watu ambao tunapomkataa Bwana ndio tunapata mateso na majuto makubwa sana. Kwa sababu hakuna wakati Mungu ameokoa mwanadamu kama saa hii, lakini people take it for granted. Don't be among the people who take God for granted. Sasa hizi injili inahubiriwa sana, nobody cares, wengi hawajali. Na wale ambao tuko kanisani tunakuja kama watu ambao hatuna uhakika. Leo nimekuja kuambia kwamba be sure Jesus has said, Yesu amesema hivi, mimi yeye ndiye ufufuo na uzima, na kila anayemwamini ajapokufa atafufuliwa, na anayemwamini akiendelea kuamini hatakufa kabisa. Haleluya. Sikia Yesu alikuwa anasema haya maneno. Na hata akikufa atamfufua, lakini hatakufa kabisa, kwa sababu tutafufuliwa tuwe na miili mpya. Yesu mwili wake hauko kaburini, tapata mwili mpya, mwili ambao sasa hauwezi kupigwa na bunduki, mwili ambao hauwezi kuchapwa na viboko, mwili ambao ni vepa, ni kama upepo. Wakati Yesu alifufuka, wale majamaa hata waliosimama na mikuki ilibidi waanguke na wachomoke mbio, kwa sababu it was powerful body. Hiyo ndio mistari unahitaji kujua. Yohana 11 na hiyo mistari ambayo tumesoma 25 26. Mimi ndimi huo ufufuo, na yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi tena. Katika sanduku lako, katika hiyo kona nne, katika hiyo sanduku ambayo itateremshwa na tufunike na tuimbe kwamba imeisha, wewe utakuwa hujaisha, utakuwa uko na Bwana, utakuwa uko na Kristo, utakuwa uko na Mfalme, utakuwa wewe pamoja na Kristo. Maana amesema aishie na kuniamini ajapokufa anaishi. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, Ufunuo 11, 14, 13. Enda hapo Revelation. Hello? Heri wafu wafao katika hey, simseme kama uko hapo. Heri wafu wafao katika, hamuko hapo. Simseme kwa sauti. Heri wafu wafao katika maana nataka tusome wote. Nikasikia sauti, twende pamoja. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, Kwa kuwa matendo yao yafuatana pamoja nao. Wakati ambapo mtu anakufa, matendo yake yanafanya namna gani? Halo? Wakati ambapo unakufa, matendo yako yanafanya namna gani? Huyo.
Yes.
Matendo yako yanafanya namna gani? Nakufuata. Ni matendo gani wewe unayatenda? Unatenda matendo ya imani kwa Kristo ama unatenda matendo ambayo ni ya ulimwengu na tamaa zake? Ukipenda ulimwengu na ufe pasipo Bwana, wewe ni ole. Maana inasema kwamba heri. Sasa kinyume ya heri ni ole. Ole wafu wafao wakiwa nje ya Bwana Yesu. Maana mauti na kifo na mateso inawangojea, kwa sababu kila tendo ambalo mtu anatenda alitakuacha. Lakini walio ndani ya